Msanii wa Bongo Flava hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy, ni kwamba design kama vile mikosi imemwandama kwa sababu kuna matukio mawili matatu yamekuwa yakimtokea hapa na pale katika show zake, ambapo hivi karibuni tu ni kwamba alikuwa anaendelea na ile tour yake ya Jipoze na Twist katika baadhi ya mikoa hapa nchini Tanzania, ambapo alielekea pande fulani hivi za kule Iringa, ambapo huko bwana lilitokea tukio ambalo kiukweli limetrend zaidi katika mitandao ya kijamii siku ya juzi, ambapo ni kwamba mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Harmonize ambao wanamsupport sana hapa namzungumzia H Baba ambaye alipata shout out katika wimbo wa Harmonize wa Uno. Ni kwamba design kama alifanya kitu ambacho kimetokea kiukweli kimefurahisha watu wengi sana. Ni kwamba H Baba kawaida katika ule wimbo wa Uno huaga kuna sehemu Harmonize anampa shout out ambapo anataja kwamba Uno la H Baba, Uno ndo lilomtoa H Baba. Sasa ile sehemu ni kwamba kawaida huaga H Baba anapanda on stage na anakatika vibaya mno. Sasa kitu ambacho kilichotokea bwana ni kwamba kipindi anatoka kwa ajili ya kwenda kutoa support kwa Harmonize, H Baba alitoka kwa spidi alivyokimbia sasa, wakati anaenda kwenda karibu na Harmonize kwa ajili ya kufanya yake, yani akate viuno, ni kwamba alidondoka chini, yani aliteleza na kudondoka, ambapo hashtag iliyosambaa zaidi katika mitandao ya kijamii hususan Instagram ni kwamba uno la H Baba limeteguka. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini ukiachana na hilo ni kwamba siku ya jana Harmonize alikuwepo kule pande za Sumbawanga, ambapo pia vile vile kuna kitu kingine tena kimetokea ambacho pia kimetrend katika mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, ni kwamba Harmonize bwana alikuwa anafanya show, yani anaperform ule wimbo wake mpya wa Singeli, lakini sasa kitu kilichotokea ni kwamba mmoja kati ya mashabiki wakati anaamsha vibe, ana hype up ile crowd ambayo iliyojitokeza pale kwa ajili ya kuenjoy, ni kwamba bwana kuna shabiki mmoja alipanda pale on stage na akampiga ngumi ya uso, bwana alimpiga ngumi kabisa yani usoni. Sasa haijajulikana kwamba ni shabiki au alikuwa ni mtu ambaye yuko against na Harmonize, lakini kitendo hicho bwana kilikasirisha watu wengi sana, na pia vile vile yule jamaa baada tu ya kufanya tukio hilo alijirusha moja kwa moja tena kurudi katika umati wa mashabiki ambao ulijitokeza kwa ajili ya show hiyo ya Harmonize pande zile za Sumbawanga. Lakini pia vile vile ni kwamba Mudi Mnyama, anazungumzia yule bouncer, bodyguard wa Harmonize ya kumwacha salama, na yeye pia alijitosa kule kule kwa mashabiki. Lakini update zaidi hatujazipata kwamba nini kimetokea kwa yule jamaa na kwa nini alifanya vile, lakini tutakapozipata tu lazima tukuletee katika channel yetu hii hii ya Drama TZ. Basi hakikisha unakuwa karibu na sisi, dondosha maoni yako. Haya mapenzi ya mashabiki mpaka kupiga ngumi wasanii wakati wana perform inakuwaje? Hebu dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile hakikisha una like, una share na una comment. Kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Mimi naitwa Pablo Montana, tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram Drama TZ. Your boy is out.